Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Brother, mambo vipi?
Safi, habari.
Salama. Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Azam FC.
Azam FC.
Ya,
Sawa sawa. Unaitwa nani?
naitwa Omari Shabani Abdalla.
Sawa, Omari Shabani Abdalla, tumeona Azam FC mara kadhaa mkiwa na malengo ya kuweza kuleta ushindani kwenye ligi hususan kugombania kikombe cha NBC, na ameweza kufanya usajili kabambe msimu huu, umeweza kuchukua wachezaji wenye viwango mpaka katika dirisha dogo walikuwa wanahitajika na vilabu vikubwa Simba na Yanga. Lakini malengo yenu kama hamyafikii, unadhani changamoto iko wapi ndani ya Azam?
Changamoto kubwa iliyokuwepo ndani ya Azam ni benchi la ufundi. Benchi la ufundi mojawapo, yani kama vile kuna baadhi ya watu wengine sio waadilifu wa ukweli. Lakini bosi mbona yuko sahihi kabisa, kwa sababu kila kocha mchezaji anamuhitaji anafanikisha. Na hapo ukiangalia katika vilabu vya Tanzania mpira wetu huwa unachezwa asilimia sana nje, tofauti na uwanjani. Uwanjani watu wanaenda kuwakilisha. Ina maana kwamba naashiria kwamba yani uasili, yani uhalisi, yani Uswahili ni mwingi kuliko ni soka. Sasa hii inakuwa changamoto kubwa sana. Pili, hata hii TFF yetu yenyewe yani hiyo inakuwa inabezi sana baadhi ya timu hizi mbili yani. Lakini soka hususan yalipo kihivyo, sababu utakuta labda timu zote zinacheza mechi za kimataifa, lakini unaweza kukuta Yanga ina mechi vipolo karibuni 4 au 5. Sasa unakuta Azam tayari ameshajikakamua, lakini kama ligi itakwenda vile inavyotakiwa, kunakuwa na mvutano tofauti na mtu kwamba mwingine ana vipolo, mwingine hana vipolo, vipolo vinakuwa kwa wingi, kwa hiyo inanyong'onyesha watu wengine. Chukulia mfano labda tunachukulia labda Barclays duniani yani. Unakuta Liverpool inacheza labda Italy, lakini haiwezi kuwa na vipolo karibuni 4 au 6. Itakuwa na kipolo kimoja, baadaye unakuta wanakuja wana defense inakuja kuwa sawa.
Lakini msimu huu tumeona bodi ya ligi wameweza kujitahidi kweli kweli kwenye upangaji wa ratiba. Hakuna viporo kama misimu ambayo kadhaa iliyopita nyuma. Wamejitahidi kwa namna hiyo. Nyinyi Azam mnatupiaje lawama kwamba huenda labda ratiba ndio inawabana?
Kikubwa Azam mimi situpii lawama uongozi wa sasa hivi upande wa TFF. Yaani ile benchi la ufundi kama laiti labda bosi anajua ni nini anachokihitaji, yeye angetimua kwanza benchi la ufundi. Sio kila siku natimua makocha. Hiyo ni kitu kigumu sana unajua. Ili uweze kupata mafanikio, kwanza unatakiwa ukae na timu karibuni hata miaka 4. Unakuta labda tunachukulia labda Liverpool mfano. Liverpool ilikuwa na bolonga, lakini mtu alivyokuja Klopp aliwaambia kabisa mabosi, bwana mimi kwa miaka 2 au 3 siwezi kuwapa mafanikio. Lakini ukianzia labda miaka 4, 5 kwenda mbele, mafanikio mbona mtayaona? Kutimua makocha kila siku sio solution. Utakuja kuona watu wanapata maslahi kwa staili kama hiyo. Ili benchi la ufundi sio zuri. Benchi la ufundi lina mkosti huyu bwana. Kwa hiyo mwenyewe anatakiwa akae atumie akili nini anachokifanya. Kashaweka uwekezaji mkubwa wa kutosha. Yaani katika vilabu hivi vitatu vinne hapa Dar es Salaam hamna mtu aliyewekeza kama Bakhresa. Yaani lokubali ukatae. Unakuta labda kwa kila msimu timu zote anazipa asilimia milioni 100. Kuna timu gani au bosi gani anaweza akafanya vitu kama hivyo?
Lakini tunaona mkiwa mnacheza na timu la daraja la kati waga mnapata tabu sana, lakini mkicheza na timu za daraja la juu Yanga na Simba mnatoa upinzani mkubwa. Tumeona kwenye ligi msimu huu Simba mliweza mchezo wa kwanza kuwafunga, lakini Yanga mmeweza kupata nao sare. Hii inatengenezwa na kitu gani? Mechi kubwa mnakamia, mnaacha mechi ndogo, au inatengenezwa na changamoto gani Azam?
Yaani usishangae timu ndogo kumkazia timu kubwa. Unajua tofauti unavyochukulia. Yaani mfano hai usichukulie labda sisi tu. Chukulia labda Yanga inacheza na KMC. Unafikiri inakuwaje game yake?
Sasa KMC akicheza na Azam, yani sasa anacheza na Yanga au na Simba. Yani kwa hiyo Azam usichukulie kama timu ndogo. Kwa hiyo timu ndogo yani lazima ikicheza na Azam lazima ijitutumue. Sasa yani hata hii ligi yetu ya nani tunasema labda ligi gani wanaita hii ligi kwamba timu ya daraja ya kwanza inacheza na timu ya ligi kuu. Kwa hiyo wakifika kule yani sasa na Sheffield United kucheza na Man United lazima ijitutumue kwa sababu baadhi ya wachezaji wanatakiwa wapate kuonekana ili wanunuliwe. Kwa hiyo changamoto hivyo zipo. Pili, na changamoto zingine viwanja. Serikali inatakiwa ijitahidi sana ni kwenye sekta hii ya TFF kukamia viwanja. Wajitahidi kidogo kurekebisha viwanja. Viwanja vinaumiza sana.
Sawa sawa. Unamshauri nini sasa Popat? Umesema changamoto ni benchi la ufundi, lakini kwa watu ambao wamekuzidi, Yanga wana kocha Nabi, Simba wana Robertinho. Wewe unadhani unamshauri nini Popat kati ya kocha Nabi na Robertinho? Yupi akimchukua huenda ataivusha Azam FC kwenye malengo yenu?
Cha kwanza, yani makocha wawili usiwachukue. Tayari washakuwa hapa Tanzania. Wewe ukitaka kweli uwezeshaji uwe mzuri, tafuta, mbona makocha hapo wengi, maprofessional zaidi yao.
Sasa ukipata fursa wewe kati ya kocha Nabi na Robertinho, umchague kocha ambaye unadhani ataipa mafanikio Azam FC, wewe kwako ungemchagua nani?
I say huyu jamaa wa Simba anajua.
Robertinho.
Kocha wa Simba ana uwezo sana. Kwanza angalia Simba jinsi ilivyokatika. Kimaslahi ya sasa hivi Simba hapo vizuri. Lakini jamaa bado anapambana. Tofauti usichukulie Popa wa Yanga. Mbona anawezeshwa vya kutosha? Lakini Simba kwenye maslahi ya sasa hivi kidogo wamelegalega, yani hawana mwelekeo. Lakini jamaa bado anapambana na ameingia mpaka robo. Kwa yule mtu ana uwezo.
Tena hiyo robo ni ya klabu bingwa barani Afrika.
Umeshanielewa? Sijui, nadhani mwenyewe umemalizia. Huyu ana robo ya shirikisho. Aliyakuwa alikuwepo pale kwenye klabu bingwa akatoka kwenye makundi. Kwa hiyo mtu ana uwezo hali ya juu. Yaani kama kweli Bakhresa anataka kuvunja pale, bomoa yule mtu. Afu mwachie huru. Afu toa ile benchi la ufundi la Uyanga hapa Azam. Benchi la Yanga la Azam lina Uyanga pale kwa Azam. Yaani nikikuja kukuambia wachezaji waliotoka Yanga asilimia nyingi wamefikia Azam. Kwa nini na kwa hivyo afu mchezaji ananunuliwa mpaka milioni 100? Kwa hapa kuna Uyanga hapa ndani yake. Timua ile benchi. Yaani mimi silikubali ile benchi. Mimi hususan mimi silikubali ile benchi la Azam. Pale kuna Uyanga ndani yake.
Sawa sawa, tuhamie kwenye timu ya taifa. Leo tunakwenda kutupa karata yetu nyingine dhidi ya Uganda. Tumeona Uganda mara kadhaa misimu michache hivi karibuni wakawa wanatusumbua kweli kweli. Je, unadhani tunaweza kupata alama tatu dhidi ya Uganda katika mchezo wa leo kule nchini Misri?
Kule nchini Misri kupata pointi 3 inakuwa mtihani. Kwa sababu yani sisi mechi za nje zinatusumbua sana. Yaani wachezaji wetu wengi asilimia ni wamebweteka na macho ya watu. Kinamna gani ninavyokuambia hivyo? Yaani sisi tunacheza kutokana na ushindi wa kuangalia majukwaa, yani jukwaa limeshaini, taifa leo limeshaini hapa, ngoja mimi nijitutumue. Yaani hatupo komele komenti ni kwamba huku tunaenda si nje. Ngoja si tupambane kufa na kupona. Unajua ilikuwa enzi ya Maximo. Yaani pale ndio tulikuwa tunaipata timu ya taifa iliyokuwa bora zaidi kuliko hivi sasa. Sababu Maximo anakabidhiwa timu nchini kwetu. Timu ina mashindano haya matatu. Katika mashindano hayo matatu timu ilikuwa haina mwelekeo. Leo hii nakukumbusha mtu mmoja marehemu mbele zake Mwenyezi Mungu amnusuru na adhabu za kaburi. Alikuwa mwanamke marehemu Amina Chifupa. Yule dada watu alijitutumua sana na kumpa sapoti sana Maximo. Alitoka mpaka kipindi kwamba kuna mchezaji alibadilishana jezi na mchezaji wa timu fulani. Alafu serikali yetu ikasema kwamba yule bwana ile jezi ailipe. Yule marehemu akasema kwamba jezi mimi nitafanyaje? Nitailipa mimi. Sisi tunacheza na Msumbiji hapo Taifa. Goli alipiga Tikotiko. Alipiga mnamo kama dakika Kitu kama 79 hivi ndio pale tulipotoka mashindano ya chani, tulitoka hapo. Lakini Maximo alichokifanya aliendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho. Ikaja TFF ikaja ikaingilia kati. Maana nakwambia soka letu sisi bado kutokana na chama chenyewe hakipo sahihi yani. Sasa sisi kupata pointi 3 ugenini labda soka linabadilika, lakini ni ngumu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.